Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatutazama. Kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita, tuseme ni kama mwaka umepita, nilikuja Imperial Innovations hapa nikazungumza na Murtaza, akatuonesha kitu fulani kilichotushangaza sana, photo booth na vitu vingi, kufanya presentation kutumia pitia ukutani, una touch, unafanyaje. So leo nimekuja tena hapa Imperial Innovations na nimeshangazwa na kile ambacho nimekikuta kimeboreshwa, maboresho na innovations mpya ambazo zimefanyika. So leo niko naye tena hapa na vitu vingi sana, lakini leo tutafocus kwenye hiki hapa unachokiona hapa ambacho atatueleza. Naona nimeshika tayari inaleta vitu, yani iko very very soft. Murtaza, kipindi tunaongea kwanza hatukuwa hapa, tulikuwa kwenye ile workshop, ulikuwa bado hatujafungua hii showroom.
Ndio, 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 ndio,
Kile wakati ule ulikuwa kwenye kitu kinaitwa prototype, tulikuwa kwenye hatua gani kipindi kile?
ndio, ndio. So asante kwanza umekuja tena, nafurahi kufanya interview tena.
Yeah. Yeah.
Muda ule tumefanya karibia miaka 2 tulikuwa na prototype. Prototype inakuwa kwamba unafanya R&D, unafanya research and development ya products kadhaa na kwa kadhaa kwa kadhaa. Sasa muda ule tulifanya prototyping ya vitu vingi, tulifanya prototyping ya vending machine, tulifanya prototyping ya photo booth, tulifanya prototyping ya touch screen, tulifanya prototyping ya smart table, tulifanya prototyping ya smart water meter, tulifanya prototyping ya IoT trackers, tulifanya prototyping ya content management software, tulifanya yani prototyping nyingi.
Yeah. Mm.
Sababu wazo ilikuwa baada ya labda muda kadhaa tuwe na products nyingi kwenda nazo sokoni, lakini tutafocus labda product mbili au tatu.
Yeah.
Zingine zinabaki kuwa ni software, nyingine zinakuwa ni hardware. Sasa muda wakati ukaenda, tukaona kuna opportunity kubwa sana kwenye eneo la conferencing. Ukienda kuangalia dunia sasa hivi, yani vikao vingi na presentations nyingi zinafanyika kwa virtual, yani inakuwa ni virtual conferencing wanaita. So hiyo ndio tukawa tumeishikilia sana mwaka jana kwamba tuibuni vizuri na tuje na product ambayo inaweza ikasuluhisha matatizo mengi vya vikao, vya boardroom, meetings hizo na team, presentation, brainstorming sessions, zote ile zile zimefanyaje, zime shorten ile process na ukapata product ambayo inaweza ika nini mahitaji yote ya presentation na vya vikao.
Mm.
Ndio ikaja hii product ndio unaona.
Oh, okay. So hii inaitwaje?
So hii inaitwa ni Moran, tunaita Moran Experiential Hub. Experiential Hub maana yake kwamba experiential ni unaweza ukafanya vitu vingi na ni hands on kitu ambao unaweza ukafanya na device.
Mm.
So brand yetu kama hivi ni Moran, na hii tuna ni specific kwa ajili ya conferencing hii device, yeah.
Okay. Kidogo kuhusu Moran. Nimeona hata kuna device kadhaa hapo zimeandikwa Moran.
Yes.
Kwa sasa hivi tunatembea na hii brand.
Yes. So kampuni inaitwa Imperial Innovations, lakini brand tuna brand mbili.
Yeah. Mm.
Upande wa hardware, upande wa ni product, physical products, brand yetu ni Moran.
Mm.
Upande wa software, brand yetu ni Laibon. So Laibon.
Laibon.
Yeah, so Laibon ni yule kiongozi wa Masai ambaye anatoa instructions, umeona, anatoa direction kwa ajili ya Masai.
Ah.
Sasa software huwa ndio inafanya kazi kwa hardware, yani inatoa instructions kufanya vitu. So software zetu zote zinaitwa Laibon.
Yeah. Okay.
Hardware zetu zote zinaitwa Moran.
Mm-hmm.
Ndio.
Sawa. Sasa hebu tuonyeshe hapa maajabu yanaweza kufanyika kwenye hii products.
So hii ni all in one experiential hub tunaisema.
Yeah.
Ina operating system mbili, ina operating system ya Android na ina operating system ya Windows.
Kwa hiyo ukibonyeza hapo unaenda kwenye hiyo operation kama zilivyo hapo.
Yeah, yani yes, yani ukibonyeza chochote hapa, ukibonyeza upande huu chochote hapo, ina maana una operate Android. Ukibonyeza chochote huku una operate Windows. Na kwa nini? Because hii inafanya, ina maana wires hakuna tena. Ukienda kuangalia hapa hakuna wires, wire moja tu wa power cable ambayo imeingia pale na mashine iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi.
Mm.
So hauhitaji laptop, hauhitaji CPU, hauhitaji chochote kuconnect humu. Hii inaweza ikafanya kazi kama screen, kama TV mnavyoona ni 4K resolution, lakini pia inaweza ikafanya kazi kama any operating system sababu ina operating system mbili.
Okay. Sawa. Sasa tuchague tunaingia.
So kwa mfano tuingie labda tuanze upande wa Android.
Okay.
So utaona vikao vingi vinahitaji ufanye brainstorming session, ufanye presentation, ufanye discussion na nini na timu yako.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi ukienda kuangalia unakuta screen tofauti, speaker tofauti, kamera tofauti, kuna karatasi pembeni za kuandikia. Hii inafanya yote hiyo inafanyaje, inaondoka. So kwa mfano Ukienda kuangalia hii ina tools za kuandikia. So hii unaweza ukaigeuza kuwa ni whiteboard. So unaweza ukaandika hivi. So ikawa kama brainstorming session na ikageuza kuwa ni whiteboard.
Oh, okay. Kama una mwandiko mbaya unaonyesha hivyo hivyo. Sawa sawa.
Na una features za kuongezea page. Kwa mfano unataka kuongeza page ya pili, imeenda kwenye page ya pili.
Ah.
Unataka kurudi page ya kwanza, unarudi. Lakini uzuri wa hiyo kitu, hautakiwi kuwa na chochote kushare.
I see.
Kwa mfano sasa umeshaandika na unataka timu yako ipate document, unachokifanya unaenda kwenye QR code hapo, una share hapo, unabonyeza, ina maana ita generate QR code ili timu yako pia hii document ipate tayari. Ina maana hapa hautakiwi kuweka flash, si utume kwa email, si na hakuna. Wana scan tu QR code, unaona wanapata hii document ambayo mmefanyia kama presentation, yani wanaipata. So hii ni
Manake hapa uhitaji zile mark pen pamoja na mikaratasi mikubwa.
ndio ina maana unatumia mkono wako, unaweza tukakupa na peni ya kuandikia, inategemea, yeah.
Hii inamaliza na unatumia mkono wako kidole. Ah, yeah, mwenyewe.
So hiyo inakuwa ni simple sana kufanya presentations na kushare pia documents zako.
Yes. Yeah.
Lakini feature hiyo hiyo unaweza ukatumia kwenye vitu vingine. Kwa mfano, nikupe mfano, unajua watu wanafanya, kwa mfano kama nyie watangazaji mnafanyaga reviews za labda za mpira za nini, lakini mnashindwa kuifanya interactive, yani mkafanya review ambayo ikawa labda inaeleweka.
Yeah.
Sasa kwa mfano, angalia hii, kama kuna mechi ya Simba na Yanga hapo tuiangalie.
Yeah. Mhm.
Angalia hiyo device inaweza ikatumika kufanya nini. Kwa mfano, umesha skip hapo. Umeona kwa mfano hapo, unaona hapo ni mpira unacheza, lakini sio kupost tu.
Ah, una pause. Eh. Eh.
Sasa unaona hapo unaweza ukasema kwamba bana huyu hayupo sahihi, mbona kasimama hapo?
Ah.
Umeona? Sasa hapo umeona sasa unakuta goli kabisa ile, umeona?
Hii ni goli kabisa hili. Ah, okay. I see.
Ni vitu kama hivyo. Unaweza ukatumia hata media inaweza ikatumia kwenye presentations, kwenye boardroom, serikalini, unaona wanafanya vikao, wana discuss vitu. So hiyo hata pia inaweza ikawa hivyo. Umeona kutumia ni functionality ambayo unaweza ukatumia.
Oh, see.
Umeona? Sasa bwana huyu mbona alikuwa mbali sana huyu?
Eh.
Huyu alitakiwa aje asimame hapo.
Mambo ya DSTV naonaga anafanya hivyo.
Ndio.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana. Feature nyingine ambayo ni muhimu sana kwa vikao au kwa presentation na vitu kama hivyo ni sharing. Kwa mfano hapo sasa mimi kwenye button mbili tatu nimesha share screen yangu. Ina maana simu yangu sasa, yes, simu yangu imeenda kule.
Hiyo ni simu yako umeishika.
So ukienda kuangalia chochote, la mfano kama nina kamera naweza nikawa sasa natumia simu yangu, lakini hii display yote inatumika ni huku, umeona.
Yeah. Ah. Huku.
Lakini pamoja na hayo kuna feature nyingine ambayo inaitwa mirroring. Kwa mfano sasa ile screen iko hapo, ina maana kama mtu hataki kujoin ile meeting, yuko chumba cha pili, lakini anataka kuangalia kinachoendelea, yaani hapo unachokifanya hapo, yeye atakuja kuiona kwenye simu yake.
Eh. Ehe. Kwenye simu yake.
Lakini hatujaisha hapo. Kwa mfano yeye anataka kuongezea vitu, so mimi naweza kucontrol screen yangu sasa kutoka hiyo simu.
Popote ulipo duniani.
Yani iwe kwenye maeneo haya, lakini simuona hii yani hapo ni naweza nikaa na control simu nini hapo kutumia simu yangu.
Maeneo haya. Ah, okay. Ah. Okay. So hapa Murtaza unatuonesha nini hapa?
So hapo nimekuonyesha features ambazo za kupeleka screen yako kwenda kwenye screen ile, lakini utasema vikao vingi vinatumia laptop.
Yeah.
Kwa mfano mtu kaja mgeni kaja kwenye kikao, umeona, alafu anataka kupresent vitu na iko kwenye laptop yake, anafanyaje?
Yeah.
Ni simple sana, ni wireless yote, umeona kama unavyoona kwa distance hii. Unaweza ukaja hapo una click tu, unaona screen yako imekuja kutokea kule, umeona. So screen ambayo iko hapa, ina maana documents zozote ambazo unazifungua huku sasa zinaweza zikafunguka kule, umeona.
Ah. Oh.
Ina maana na control ile screen kutumia yani casting toka huku, umeona.
Haina haja ya projector sasa hapa.
Haina haja ya projector, haina haja ya HDMI cable, sababu sasa mpaka sasa tunatumia HDMI cable.
Yeah.
Cable inatoka hapo inakuja inachomekwa hapo. Sasa hiyo tena haipo sababu ni wireless connection yani.
Okay.
Inaweza ikafanya, yeah.
So Bundala ambaye ni cameraman anachukua picha kule ukutani, ni mbali kule, lakini sisi anachokionyesha tunakiona hapa kikuwa kimevutwa kwa ukubwa ule ule, ni mbali sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kawaida kamera inahitaji iwe na uwezo mkubwa sana kuweza kuzoom na kuonekana hivi.
Ndio. Ndio.
Hii nini hii?
So hii ni kama sema feature zote zilizoonyesha. Added feature nyingine hapo ni ya conferencing. Kwa mfano specific kwa ajili ya vikao. Unakuta ukumbi mara nyingine ni mkubwa, umeona? So unampataje kila mtu yani wakati anaongea?
So hii ni solution ambayo inaweza kutumia kokote, ni serikalini, hospitalini, yani viwandani, kokote, umeona, yani wakati mnafanya vikao. Sababu hii ina capacity ya kurekod pia, unaweza ukarekod kama unafanya training nini unataka kurekod, unaweza ukarekodi hapo hapo, inachukua sauti, inachukua kila kitu.
Na sauti inachukua
Alafu ina hii features kama umeona hapo yani tulipo na hii ilipo, umeona? So inaweza ikawa inatumika kwa ajili ya vikao, umeona?
the 360
Inaweza inaenda ya kote, inaweza ikazunguka.
wa mimi huyu hapa.
Yeah, so unaweza ukazunguka 360.
I say.
So unaweza ukaenda hivyo na unaweza ukarudi tena.
Ah, hii ina control kule juu.
Yeah, na control kwa njia ya remote. Umeona? So ni fully yani wireless pia hiyo, unaweza uka control, unafanya vikao vyako, unaweza uka pan camera unavyotaka, lakini vikao pia vinakuwa rahisi sababu hii system ina inbuilt camera na microphone.
Yeah.
Kama umetaka hautaki kutumia hii, unaweza ukatumia kama kamera ambayo inakuja na system yenyewe na ina microphone humo humo. Unaweza ukaa na hata chumba cha square mita 50 60, hauhitaji kununua chochote, unafunga hii, unafanya vikao vyako yani.
Hii watu washaanza kutumia?
Yes, wameshaanza kutumia na wauzuri hata serikalini nimeshaweka baadhi ya nimeshaweka wana test sasa hivi kuzitumia, sababu kuna mahitaji ya vitu solution ambao kama hizi ambazo zinaweza kwanza zikawa kwa bei nafuu, alafu zikawa zinaboresha yani ile vikao, umeona, sababu mifumo ambayo ilikuwepo mpaka sasa hivi vyote vya zamani sana.
Ah. Yeah.
So hii inakidhi yani mahitaji za sasa hivi. So unaweza ukapunguza gharama zako za kusafiri nini, yani muda unafanya unawasha tu mara moja hapo unafanya vikao vyako. So tusha deploy serikalini, tusha deploy kwenye nini ma corporate haya. Yeah, so hiyo solution imeshaanza kufanya kazi.
Yaani kabla tujaenda mbele, swali ambalo najua mtazamaji anatuangalia hapo anajiuliza, hivi vyote hivi vimefanya nini Watanzania?
Ndio. So imefanyiwa, yani tulianza mbali, imeanza karibia miaka 2 kabla tulianza. Wewe unajua, wewe shuhudia wakati ulikuja mara kwanza ulikuta sisi tuna maboksi yale ya mbao.
Yeah.
Tuna nini, ukienda kuangalia nyuma kule. Sasa kutoka pale mpaka kuja huku, ndio of course prototyping imefanyika hapo, to development imefanyika hapo, lakini lazima kuna vitu vitatoka nje kwamba sisi hatuzalishi kama components.
Ni kweli.
So vinatoka components zinatoka nje ambazo zinafanyaje, tunaviunda. Lakini kwa mbeleni maybe tukipata ule demand tunaweza kuweka kiwanda ya kuzalisha hizo nini component hapo, au tutaendelea kuassemble nje ya nchi, lakini zinabakia kuwa na blueprints na kwetu ya kwetu, sababu leo ikitokea chochote sisi tunajua jinsi ya kuirekebisha, sababu ni kitu chetu.
Yeah. Ni kweli.
Umeona? Yeah, ndio hivyo. Na software pia ambazo zinazowekwa humo asilimia nyingi ni za kwetu yani. Software zote nyingi zinazofanya kazi humo ndani ni za kwetu, tumetengeneza wenyewe, ndio.
Mmetengeneza wenyewe. Okay. Vision ni nini hasa?
Vision ni kuwa self sustainable yani. Yani tusiwe tunategemea kila kitu ikija issue za tehama. Tusiwe tunategemea watu, yani tumeshazoea sana kutoka nje, kutafuta solution nje, unakuta uko dependent yani 100% kwa yule mtu yani ambaye yuko nje ya nchi. Ukitaka kuna troubleshooting imetokea, kuna tatizo imetokea, unamtoa nje kule, unampandisha ndege, unakuja unamlipia mahoteli, yote ile kufanya kuhakikisha nini vitu vinaenda. Kingine servers, yani software zote zinahitaji lazima kuwe na hosting. Na maana hosting zote zinafanywa nchini kwao. Kesho akiamua labda kama ni smart water meter anaamua kukufungia, anakufungia. Lakini sisi tuko hapo, kila yani infrastructure yote inabaki hapo. Lakini pia uchumi pia ukienda kuangalia, tumeajiri vijana wote wa Kitanzania.
Yeah.
Hakuna mtu aliyetoka nje. Mimi mwenyewe mzawa, vijana wangu wote ni wazao hapo hapo. Sasa maana ina create opportunity kwa vijana. Ukienda kuangalia watu wa software wako wengi, hardware ndio hivyo bado, sababu hii sio jambo tunachoona ni kirahisi sana.
Yeah, yes.
Yaani hapo yani ni ngumu, tunachokifanya ni kitu kigumu. So dedication ambayo tunatoa, unajua kwa mbeleni huku Watanzania wakihitaji solutions zinaweza kupatikana huku huku. Na ina maana uchumi pia unakuwa, sababu huwezi kila saa kitu kidogo unatoka nje unamtafuta supplier kuletea vitu.
Okay.
Hata ukitafuta supplier wa nje, mwisho wa siku lazima ufanye integrations ambayo ni local. Kwa mfano, ukienda kwenye vending machine zetu, vending machine zetu zina local integration zote kama za TRA. Ina maana ukienda ukinunua kitu pale, receipt yako ya TRA unaipata pale pale. Umeona? Unaweza uka control machine yako yote kwa njia ya simu. Hautaki physical kuenda nini kwenye mashine. Inakubali payment zote za simu, inakubali payment zote za benki, inakubali payment za kadi zote. Umeona? Sasa hiyo vitu yani vyote vikiwa hapo unaweza ukavimudu na ukavifanya.
So vision kubwa kujenga brand Moran kuwa sio ya Kitanzania tu, lakini iende duniani kote.
Yeah.
Na kwa nini Moran? Moran ni asili yetu, yani si inabakisha uhalisia wetu kama Waafrika, kama Watanzania. So vision kubwa ni kujenga labda Apple nyingine au Samsung nyingine, yani si mimi sitasimama kwenye solution moja au mbili.
Oh, yeah.
Kwenda mbele kadri tunavyoenda tunaboresha na kuhakikisha kuwa na product range, yani ya vitu vyote, sio hii tu, electronics zote yani zile zinafanyiwa huku kwetu, na siku inshallah siku moja tutakuwa kule yani ambapo wenzetu wale wameshafika yani, na tutapeperusha nini bendera ya taifa ya Tanzania.
Ya Tanzania. Na kwa sasa hivi mlipofikia kama Imperial Innovations, kuna product yoyote ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kuinunua so far?
So sasa hivi tuna tablets ambazo ni, siwezi kusema bei rahisi sababu si position brand kama ni bei rahisi, hapana, sababu tuna spend au tunawekeza sana upande wa resource na time na hela.
Yeah, kweli.
So tuna tablets ambazo sasa hivi tunazo ambazo mwananchi wa kawaida ambao labda mashuleni wanaweza akatumia. Tumefanya prototyping ya smart water meter pia ambayo inaenda kwa wananchi wa mwisho ambao hawezi kulimbikizwa mabili au kubambikizwa mabili, so anaweza akatumia control maji ambayo anaweza akatumia. Lakini upande mwingine tulichofocus sana, tumefocus kwenye B2B. Kwa nini? B2C yani kuenda kwenye product yoyote ambayo inamhusu mwananchi wa mwisho mara nyingi inakuwa ni challenge. Sababu gani? Uwe na muscles ya kutosha kuingiza ile sokoni.
Yeah.
So ikiwa B2B unajua unaiweza kuimudu kwa muda fulani, labda miaka miwili mitatu unaweza ukamudu. Ukishajenga kiuchumi pale, then unaweza ukaenda step mbele. Sasa unafanyaje? Unaenda kule chini, yani taratibu, wakati unajenga yani foundation ambayo ni strong.
Okay.
Ukishajenga huku kule yani kuenda inakuwa ni rahisi kidogo. Ndio plan ilivyo kama kampuni na kama yani business ilivyokaa yani.
Swali binafsi sasa. Sio kitu rahisi hiki ambacho unakifanya. Wewe kama wewe uko busy kiasi gani, unaumiza kichwa kiasi gani?
Haya, sasa nikwambie ukweli. Mimi naamka saa 10. Sababu gani? Ndo muda ambao China inapofunguka. Muda sisi tumelala, China ndo naanza kufanya kazi. Components zangu zote nyingi, asilimia nyingi components zote za electronics natoka kule. Sababu ndio namba moja kuzalisha component.
Ah.
In fact hakuna mtu nchi anayezalisha component kama China.
Yeah.
Ina maana Apple maana sio kitu, Apple nzima zinatengenezwa China.
Maka hata Apple pia kuna vitu wanatoa kule. Unaona sasa?
Umeona? Yaani Apple yenyewe simu ambazo Samsung zote tunazitumia zinatoka China. Wao ndio wanazalisha components. So ina maana mimi itabidi niamke hiyo saa 10 kwanza nipambane nao.
Mm.
Ndio hiyo ndio siku yangu imeanza. Napambana nao kama sana. Then naenda nasali saa 12 dot niko ofisini.
Mm.
Sababu gani? Sababu kuna vitu vingi vinatakiwa vipango siku kwamba tunafanyaje kwa leo, plan itakuwa ni nini. Na kuondoka hapo, yani kama nimeondoka mapema ni saa 4, saa 5 ndio mapema nimeondoka hapo yani. Nafanya kazi karibia masaa 14 mpaka 6 ndio masaa ya kazi ya kufanya, sababu na gurudumu nalizungusha mimi.
Mm.
Mimi ndio naelewa vision.
Yeah.
In terms of strategy nafanya mimi kwamba strategy yetu inakaaje. Upande wa marketing naishikilia mimi pia. Sio kuishikilia na maana nafanya content nafanya mimi, hapana. Lakini direction zote zinatoka kwangu. Upande wa creativity na innovation na ile ubunifu, ideas zote zinatoka kwangu kwamba tunafanya hiki, tunaboresha hiki na way forward ni hiki. So hivi vyote vinavyofanyika, yani lazima uwe na msimamo na uwe na dedication ya kufanya vitu. Huwezi ukafanya kama uko dedicated. Alafu kingine cha kitu chochote ambayo unafanya hardware, asikudanganye mtu, pasua kichwa.
Mm. Yeah.
Hiyo kitu ni kigumu. Yaani hardware kuifanya iongee na software, yani ile kitu ni kigumu.
Yeah.
So kuhakikisha vitu vinaenda na vinafanyika, muda ambao tuna spend mimi na vijana ni muda yani wa kutosha yani. Yani kuhakikisha vitu na hata testing, nadhani wakati umekuja umeona tulikuwa tunafanya testing.
Kuna kitu
Waya tulikuwa na develop ile vitu. Umeona testing vinafanyika.
ni kweli.
Unaleta screen hii, unajaribu, unaleta screen hii, unaleta kifaa hii, yani uhakikishe kote kote vitu vyako vikufanya viko stable na vinafanya kazi. So vinakula muda na inakula resource, inakula hata investment.
Yeah.
Umeona in terms of vitu tunavyofanya. So dedication ya hali ya juu sana.
Okay.
Mpaka tuje tuwe tumesettle huko, tuna cash ya kutosha, kuna watu wa kutosha ambao wanaweza akabeba majukumu ambao wanabeba mimi kwa sasa hivi yani. Yeah.
Mm-hmm. Siku ambayo Murtaza amemwacha mtu mwingine apambane na Wachina saa 10 alfajiri, ndio utasema sasa hapa unapumua kidogo.
Ndio, naanza kupumua na umpate mtu ambaye na vision na goals zile zile yani, ambayo yuko hivyo anafikiria hivyo hivyo kwamba okay, tunafanya nini ambayo kiko better ku serve the market, lakini hata yani jina ya nchi lazima iwe, yani sio tu tunategemea sana nje.
Yeah.
Ikiwa nchi inakuwa kitehama pia hivi ni furaha, umeona, ni Mtanzania ambaye anaweza akafanya vitu kama hivyo, ni furaha kubwa sana yani.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Murtaza, tuna mengi ya kuongea siku zijazo. Kwa leo mimi niseme asante sana kwa kutukaribisha kwenye hii ni showroom, si ndio?
Yes, Moran Smart Center.
Moran Smart Center.
Yes.
Kwa hapa kuna wafanyakazi, mtu ukitaka kuja nini nini, au sio?
Yes.
Kwa hiyo najua next time nikija kuna vitu vipya utatuonesha tena.
Yes.
Lakini so far hongera sana mzee.
Ndio. Asante sana.
Huachi kunishangaza kila nikija.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante kwa asante.
Au sio?
Na naamini tukionana siku nyingine ni baada hata miezi 3 utakuta vitu tofauti yani.
Yeah.
Na nitaendelea ku nini ya kuboresha vitu hivyo hivyo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Kila la heri. Na nisema pia asante wewe ambao umekuwa nasi hapa, umeona maajabu ya Imperial Innovations.
Asante sana. Asante.
Murtaza ndo visionary wa kila kitu. Bila shaka amekusurprise. Vitu hivi vinafanyika hapa hapa nyumbani na unaona kwamba kumbe kuna namna tukitumia akili ipasavyo tunaweza tukafanya makubwa. Frederick Bundala Skywalker, naamini umejifunza mengi. Hadi next time, kwaheri.